Kama kawa kama kawaida, wazee wa kuamsha wazee, hatuna dogo, hatuna jambo dogo. Tunahakikisha kwamba National Ahly amekuja wakati ambao tunahitaji matokeo, tunahitaji kwenda nusu fainali, hatuwezi kumwacha salama. Abdelhak Benchikha ametuhakikishia kwamba yeye ni kocha wa kimataifa, anajua kutupeleka nusu fainali. Tunaamini kabisa itakuwa ni game nzuri, na ukiangalia kwamba ndio mashabiki ambao tunahifadhi tuzo, umeshaelewa, tunaingia kwa kiingilio, umeshaelewa. Kwa hiyo bado tunabaki kuwa ni bora na ameyakanyaga sasa hivi National Ahly. Tunahakikisha kabisa kipindi hichi tunamtoa katika michuano hii. Naam,
Sasa kibegi cha makombe kitabeba kombe gani mara hii?
Tunaenda kuchukua Champions League. Tunaenda kuchukua yani hapa Naam, tunaenda kuchukua kwa sababu ukishaanza ukimtoa National Ahly, nani sasa tena atakuwa ni mpinzani pale?
Kombe la ligi ya mabingwa Afrika.
Sisi tunaenda kucheza na Mamelodi baadaye.
Mbona wengi? Ah, mnataka Mamelodi finali eh?
Ndio maana yake.
Mamelodi anacheza na mtani wako hapa robo finali.
Tunajua yule ni mpitaji tu.
Nani mpitaji?
Anajulikana, ndio maana anasema naenda kucheza na Mamelodi. Kwa hiyo sasa ujue kwamba Mamelodi atatoboa, atakutana na Simba. Hilo zoezi limeisha.
Mnampiga Al Ahly kama goli ngapi?
Tunampiga tatu na mchezo ulishaisha mapema tu. Game ilishaisha mapema, sisi tunatekeleza wajibu kama mashabiki, tunaanza kushangilia mapema. Tuna hakika tu tatu lazima akalie, kule kwao tunaenda kutoa sare ama tunamtafuta tia kimoja tunamtindika. Yaani kiufupi sasa hivi Simba hii ni ya moto. Simba ya kimataifa huwa inabadilika sana, lakini hii ni hatari zaidi.
Baada ya kutizama mazoezi kule Zanzibar na kikosi tayari kipo hapa Dar es Salaam, umepata picha gani kuelekea huo mchezo?
Kwanza utulivu ambao kikosi ulichopata ndani ya mapumziko haya ambao wameenda Zanzibar, tumeona kuna utulivu wa kutosha, lakini wengine tulikuwa tunafuatilia sana mazoezi. Tumeona ni namna gani Putin anavyoruka mipira ya kichwa. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu alishawahi kuwatandika nje ndani, tunaamini kabisa kuna kitu kikubwa. Lakini Omar Jobe naye amekuja na makari na anawezekana pia akaanza kwenye kikosi. Kwa hiyo tunategemea hizo, na ukiona sasa tuna beki la kimataifa, beki la AFCON Enoch Inonga Baka, lakini tuna Chema Ron Fondo. Yaani hao wote ni mashine. Sasa wanapita wapi? Tau wajipange. Tau wajipange.
Kwa hiyo Ahly hana pa kupita.
Yaani kiufupi hii game kama nilivyokuambia imekwisha isha. 3-0.
3-0.
Yaani imeisha.
Ahly analala hapa Benjamin Mkapa.
Hapo utashangaa shangwe na vigeregere kwa sababu kuna sauti ambazo zitaamshwa hapo, hutokuja kuamini.
Katika ile goli la kwanza msishangilie, la pili msishangilie, la tatu wewe utaweza?
Tumejipanga vizuri. Kushangilia mimi kwanza game goli la kwanza huwa naamka na ninakinyoosha kibegi. Maana yake kwamba hiyo tayari. Na game la pili naamka tena nashangilia na ninaamsha kwa sababu hichi kibegi huwa kinazungukwa zaidi ya watu 200. Kwa hiyo lazima wakizungushe kwanza na utakiona kikizunguka uwanja mzima wa taifa, kwa sababu tunaamini hii ligi sisi ya Champion League tumechoka kuishia robo, na tumechoka. Tukisema tumechoka, tumechoka kweli. Umeshaelewa, tuna hasira na yani tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tukisema tumechoka, tumechoka kweli. Tunaenda nusu fainali na tunaamini hakuna ambaye atatuzuia kipindi hichi. Kwa yule anaibeza Simba au kwa yule ambaye anaona kwamba Simba amekutana na mechi ngumu, hiyo ameshakosea zamani.
Sio mechi ngumu eh?
Hii mechi ni ya kawaida kwetu kwa sababu National Ahly mpaka sasa hivi anazidi kuwauguza watu tu. Kesho unasikia mwingine kaugua, kesho kutwa mwingine sijui kaumia, yani hivyo tu. Na wanaingia leo.
Wapi?
Na
Wapi kwa wanakoumwa?
tumepata taarifa mbalimbali kwamba sijui mchezaji wetu muhimu atakuwemo. Yaani hiyo ni mipango, lakini Abdelhak Benchikha hawezi kuingia mkenge wa namna hiyo. Anaamini kabisa anaenda kutupeka nusu fainali.
Kila la heri. Endelea kuserebuka.
Pamoja unyama mwingi.
Mambo vipi?
Safi za mzima.
Mzima. Mbona umepoa?
Amna, niko good.
Upo na vibe kikazi zaidi.
Yeah. Maana ndo tunaelekea, bado tu siku moja ambayo tumebakiza ambayo ni ya kesho, kesho kutwa tunaingia uwanjani.
Imani yako ikoje kwenye huo mchezo?
Imani yangu ipo vizuri kwa sababu gani? Tuna imani na kocha, pia na imani na wachezaji wetu. Maana walienda kwenye mazoezi Zanzibar na imani wamejichua vizuri kupitia mchezo wa Al Ahly. Kwa na imani siku ya Ijumaa tutashinda, tutaenda nusu finali. Yeah.
Unatamani kitu gani kifanyike ili muweze kufika sasa nusu finali yenyewe?
Be?
Nini ambacho unatamani kifanyike ili muweze kufika nusu finali?
Natamani tushinde na tuwe na ushindi ambao hujawahi tokea. Uwe mfano siku ya Ijumaa. Yaani kuanzia magoli 3 kuendelea nitashangilia sana na nitafurahi. Maana najua hata Wapiga manne matano inakuwa vizuri, hata kwa wakitupiga moja au mbili inakuwa good.
Kila la heri.
Asante.